Jamaa alifukiwa na udongo mwingi sana kwenye gari lake, hivyo akasogea kwenye dirisha ili kujua udongo ni mwingi kiasi gani. Basi aliamua kushusha kioo ili kujua udongo ni mwingi kiasi gani, ila wakati tu anajaribu kuugusa, basi udongo mwingi sana uliingia ndani ya gari, hivyo ilimbidi afunge haraka sana. Ni bahati aliyowahi, kwa sababu asingefanya hivyo basi udongo ungemfunika kabisa humu ndani. Ebana, na hili gari lake lilikuwa na sunroof, hivyo ghafla vioo vikaanza kuvunjwa na msukumo mkubwa wa udongo. Bahati nzuri alikuwa na gundi, hivyo akachukua ili kuziba yale maeneo ambayo vioo vilikuwa vimevunjika kama viraka vile, lakini bado ulikuwa udongo unaendelea kusukuma kile kioo, hivyo akachukua hii chuma ili kuziba, kuzuia vile vioo visiendelee kuvunjika. Na kwa bahati nzuri alipoifungua na kuongeza urefu wake, basi iliweza kushika kile kioo mwanzo hadi mwisho vizuri kabisa. Ili jambo lilimfurahisha na kumpa matumaini ya kwamba akiendelea kupambana basi anaweza kutoka hapa salama. Mchizi alikuwa na kiu sana, hivyo alipochukua hii chupa ya maji aliipiga kama tarumbeta vile, bila kujua ya kwamba maji haya ndiyo pekee aliyonayo hapa. Basi alibaki kidogo sana, hivyo akaamua kuyamalizia tu, kwa sababu hata hivyo tayari alikuwa bado ana kiu. Alimaliza yale maji, lakini bado kiu kilikuwa hakijakata, lakini angalau alijisikia vizuri. Sasa huyu jamaa alipataje hii ajali? Alikuwa akizungumza na simu na mteja akipita kwenye hii milima, na maeneo haya magari mengi hayapiti. Anapogeuka tu ghafla alifunikwa na udongo, na kwa bahati mbaya maeneo haya magari mengi hayapiti, kwa hiyo ilibidi ajisaidie mwenyewe. Basi alichukua simu, lakini bahati mbaya kulikuwa hakuna mtandao kabisa, hata redio tu ilikuwa haipati channel yoyote ile. Basi alisogea ili kujaribu kuwasha gari asogee, lakini kwa bahati mbaya kitendo hiki ndiyo kiliongeza msukumo wa udongo kabisa yani. Bahati nzuri haikusababisha madhara makubwa, lakini ilimfanya akae kwa wasiwasi sana. Basi alianza kuwaza namna ya kutoka hapa, hivyo akaangalia na vifaa gani ambavyo vinaweza kumsaidia. Kiukweli hakupata chochote kile ambacho aliona kinaweza kumsaidia, lakini alipogeuka aliona kuna matone kidogo ya maji yameanza kuingia ndani. Kutokana na kiu alisogea kuanza kunyonya matone haya ya maji bila kujali ni masafi au machafu, lakini kwa sababu matone haya yalikuwa yanatoka kidogo, basi akajaribu kupenyeza kidole chake akiamini labda matone yanaweza kuongezeka, lakini bahati mbaya alijikuta tu anajikata kidole. Basi hakuwa na namna nyingine, alichukua kadi yake ya benki akaikunja ikawa kama fano, akaitumbukiza ndani ya ile chupa ya maji na kuiweka ili yaingie taratibu. Maji yaliingia kidogo tu na baadaye akakata, hivyo mchizi akawa hana namna nyingine, ilibidi atumie mkojo wake. Lakini pia hewa ilianza kuwa ndogo mundani. Basi alipata wazo, akachukua chuma za vile viti ambavyo huwa vinajikunja na kuchomeka kwenye lile shimo lilokuwa linadondosha maji, lakini bahati mbaya hii chuma ikaanza kurudisha tope lenye maji ndani. Basi aliona hii chupa ya maji pembeni, akapata wazo, alichukua huu mfuniko na kuutoboa, akaweka kamba na kuutumia kama mfuniko wa hii chuma ili isirudishe maji. Kweli tatizo hilo alifanikiwa kulimaliza, lakini bahati mbaya nyingine ni kwamba hii chuma ilikuwa inaenda ikizidi kuwa ngumu zaidi. Ile chuma ya mita 2 nzima ilikwenda, lakini haikufika mwisho, hivyo akachukua chuma nyingine na kuunga na gundi ili kuongeza urefu. Basi akarudisha na kuanza tena kusukuma, lakini bado hizi chuma mbili hazikufika mwisho, hivyo ikabidi aongeze chuma nyingine ya tatu. Pressure ilizidi kuwa kubwa, hivyo ilikuwa ni ngumu kuendelea kusukuma. Ilifikia mahali akashindwa, lakini alikuwa na jeki ya gari, hivyo akatumia kusukuma hii chuma, lakini bado mambo yalikuwa magumu, kwani jeki nayo ilifika mwisho na chuma bado ilikuwa haijatoboa kabisa kufika juu. Alichukua blanketi akaliweka mgongoni, kisha akaanza kusukuma vyuma hivi na mwili wake wote kwa nguvu sana. Njia hii ilimwezesha kusukuma vyuma hivi kwa nguvu, na kwa bahati nzuri alifanikiwa, vile vyuma vilitokea nje, lakini alikuwa amechoka sana. Basi ulikuwa ni muda wa kupata snacks kidogo ambazo alikuwa nazo kwenye gari na kunywa yale maji machafu ambayo yalikuwa yanadondoka humu ndani. Alichukua waya na kudumbukiza ndani ya zile chuma, na baada ya kusukuma kwa muda alisikia ugumu, hivyo alijua amefikia kile kifuniko, hivyo alivyosukuma kwa nguvu alikitoa. Basi alianza kuvuta hii chuma kuirudisha ndani, huku akimuomba Mungu kwamba zile chuma ziwe zimefika juu, kwa sababu alikuwa tayari ameanza kuishiwa hewa. Bahati nzuri aliona mwanga, hivyo akajua hizi chuma zilifika juu. Alipiga kelele kwa furaha sana, kwa sababu sio tu kwamba angepata hewa, bali pia angeweza kuita msaada wowote huko nje. Lakini sauti yake ilikuwa haiwezi kupenya kufika huko juu, hivyo akapata wazo kufanya kitu ambacho kinaweza kuwapa watu ishara alipo yeye. Basi alipata wazo hili hapa. Alichukua kipande cha gazeti akakichoma moto na kisha akaweka kwenye zile Chuma ili mtu anayepita atakapoona moshi anaweza kujua kuna mtu kwenye hiki kifusi. Sasa mchizi alikuwa ameconcentrate zaidi na huu moto kutengeneza moshi, lakini ghafla ule moto ulianza kumchoma, na pia kumbuka humu ndani hamna hewa, kwa hiyo alikohoa sana yani. Kwa hiyo jaribio hilo la kujiokoa likawa limeshindikana. Ilimbidi kufikiria njia nyingine. Basi vile vioo vya sunroof vilikuwa vinatoa sauti kama vile vinataka kuvunjika, na alipoenda kuangalia alikuwa ameconcentrate kule, kwa hiyo alipogeuka akajigonga kwenye hii chuma na kuanza kutokwa damu nyingi sana. Hali hii ilimfanya kupungukiwa damu, hivyo akazimia, na alipokuja kuamka gari lilikuwa linazidi kujawa na tope na damu zilikuwa zinamtoka, na aliposhika kile kidonda na mikono yenye tope alipata maumivu sana. E bwana, nichukue fursa hii kukukumbusha kulike, kusubscribe na kucomment. Basi mwanetu, kwa sababu kile kidonda kilikuwa kinamsumbua, ilibidi achukue nguo yake aifunge kichwani ili kuziba kile kidonda kisiendelee kutoa damu na kupata maumivu zaidi. Lakini sasa hewa ya oxygen ilikuwa inaendelea kupungua ndani ya gari, hivyo ilibidi atafute namna. Na kutokana na mateso makali ambayo alikuwa anapitia, mwana alikuwa akimlaumu Mungu huku akilia sana. Alikata tamaa, hivyo alirekodi video fupi kwa ajili ya familia yake, mke pamoja na watoto. Ila ghafla gari lilishindwa kuendelea kuzuia huu udongo, hivyo likaanza kubomoka. Fasta jamaa aliruka na kwenda siti ya nyuma, kwa hiyo ule udongo ukawa haujamfunika kule mbele, na kuchukua moja ya chuma ili kuzuia roof hii isiendelee kubomoka na kuingiza udongo ndani, lakini kidogo ilisaidia. Kiu kilimbana sana mwanetu, kwa hiyo huwezi amini, ilibidi anywe mkojo wake mwenyewe ili kupunguza kiu, na akachukua baadhi ya snacks ambazo zilibaki na kuzimalizia. Na hapo hapo alipata wazo, akachukua hili tairi la gari akachomeka huu mpira ili iweze kumsaidia kupata hewa kidogo, na baadaye aliamua kuvua nguo zake zote na kujipaka mafuta ili kuteleza wakati anajiandaa kutoka. Msukumo wa udongo ulikuwa unazidi kuwa mkubwa, hivyo gari nalo lilikuwa linaendelea kupondeka taratibu. Aliweka mziki fulani ili kujifariji, kisha akavunja ile sunroof na udongo ukaanza kuingia ili atengeneze nafasi ya yeye kutoka, na akatumia makava ya siti za gari kuzuia udongo huku pembeni ili usiendelee kumomonyoka wakati yeye anachimba kutoka. Basi baada ya kufanya hayo akaanza kujiandaa kutoka, na ndipo akafunga ile kamba ambayo inaleta hewa kutoka kwenye lile tairi na kuanza kuchimba huku akiwa ameibana pumzi, na ilipomuishia alivuta tena kidogo na kuendelea na kazi. Na inaonekana jua lilikuwa kali kidogo kwa siku kadhaa za nyuma, ndiyo maana udongo ulikuwa rahisi kidogo kuchimbika, na aliendelea kutumia zile chuma kubana hizi seat cover ambazo nazo zilikuwa zinazuia huu udongo kuendelea kudondoka, na akarekodi video nyingine ili kujipa moyo. Basi wakati anapiga funda moja la maji, basi ghafla udongo ukaanza kushuka tena. E bwana, nichukue fursa hii kukukumbusha kulike, kusubscribe na kucomment. Na kufumba na kufumbua, udongo ulikuwa umemfunika tena, lakini kwa bahati nzuri haukumuumiza sana. Aliweza kujitoa kwenye huu udongo, na bahati nzuri anguko hili la udongo liliondoa sehemu kubwa ya yeye kuchimba, jambo ambalo lilimpunguzia eneo kubwa zaidi la kuendelea kuchimba. Hewa nayo ilikuwa inazidi kuwa ndogo, kwa hiyo ilibidi ajitahidi kutoka hapa haraka sana. Alianza kupiga kelele za msaada, na bahati nzuri aliona mwanga kidogo sehemu hii ya juu. Chap chap alichimba huu udongo kuondoa, na bahati nzuri mwanga ukaonekana mbele yake. E bwana, huu mwanga ulikuwa kama ishara ya tumaini jipya. Aliutoa mkono nje na kisha akaanza kuifurahia hewa ya nje, na alipata funzo ya kwamba uhai ni wa thamani kiasi gani. Na hili ni funzo, haijalishi tunapitia magumu kiasi gani, ila hatutakiwi kukata tamaa, na palipo na uhai bado kuna tumaini. E bwana, ni mwisho wa filamu hii. Metrixtz hapa. Until next time, bye bye.
Huge. You feel that?